Babu.
Niliona kwenye comment kwenye moja ya na video yako uliposti pale TikTok. Ulikuwa unasema mimi ndo mfalme wa masela, sura ya mama. Alicomment ishara kama ya kucheka hivi.
Lazima akomenti, si mfalume wake. Sasa atakosaje kuzungumzia mkubwa ni mkubwa kabisa.
Na nilisema kwamba ulimfuata ukachukua namba baadaye.
Kwa hiyo sasa baada ya kunipa ile namba, mimi nikakosea namba moja kuiandika. Nilichofanya sasa, mshikaji kashatoka, alafu kashapanda gari. Na mimi nibakisha namba moja tu. Akarudi.
Steve Mweusi, pengine akilini mwako kulikuja kitu gani labda?
Alafu sasa nikwambie kitu. Namba yake si nilisave. Lakini cha ajabu hakunipigia kwenye namba ile.
Alikupigia nyingine.
Alinipigia katika namba nyingine. Nilivyopokea akaniuliza, unajua unaongea na nani? Nikamwambia nishakujua. Nani? Mimi simjui. Nimeona hapo kama anaigiza usela, lakini mimi simtambui. Kama bodi lake tofauti na la kwangu. Mimi nimemzidi kwenye bodi. Basi simjui.
Watu ambao wanakushirikisha na mtu kama wao pengine unawaambia nini? Kutokana na Steve inaonekana amekuzidi tu kwenye industry, lakini kwa umri nini inaonekana ni mkubwa.
Kwa umri hawezi kunipata, ila kwa
Na umesema kwamba ulisahau namba moja lakini baadaye ulimfuata, hukujali kwamba kidogo na baadhi ya vitu unavifanya, lakini ukajishusha pia kutokana na Steve inaonekana amekuzidi tu kwenye industry, lakini kwa umri nini inaonekana ni mkubwa.
umri hawezi kunipata, ila kwa riziki siwezi kumpata, na kwa ukubwa wake aliokuwepo nao wa nani wa sanaa, yule ni mkubwa sana. Tukizungumzia mkubwa ni mkubwa kabisa.
Na nilisema kwamba ulimfuata ukachukua namba baadaye.
Kwa hiyo sasa baada ya kunipa ile namba, mimi nikakosea namba moja kuiandika. Nilichofanya sasa, mshikaji kashatoka, alafu kashapanda gari. Na mimi nibakisha namba moja tu. Akarudi. Sasa baada alivyorudi alisahau t-shirt yake ndani. Alivyorudi kuja kuchukua t-shirt yake, nikamwambia bro, samani, namba ulizonipa hazijatimia. Akaniambia wewe. Yani kama anataka kunipa alafu kama hataki.
Au lakini nataka na
Lakini mwisho wa siku sasa simu yangu, nilikuwa na simu hizi hapa mbili. Hii simu yangu ikajiwasha. Alivyojiwasha akaona hii picha hii hapa. Sijui umenielewa. Alivyoona hii picha akaniuliza, "Huyu ni wewe?" Nikamwambia mimi. Ni wewe kweli? Nikamwambia ni mimi. Okay, basi sawa, nipe namba yako. Itabidi nimpe namba yangu. Nikampa namba akaandika kwa mara ya pili. Papa papa akaandika katika simu yake. Alivyomaliza akanambia nitakucheki. Nikamwambia basi sawa, lakini namba moja haijatimia. Akaniongezea namba ya pili, ile namba ya mwisho. Namba gani haijatimia? Nikamtajia ya mwisho. Alivyonitajia nikaongeza namba ya mwisho sasa. Fresh fresh akaondoka. Alivyoondoka mimi nikarudi zangu Uswahilini. Da. Sijaelewa yani, nikaona kweli leo nimekutana na Steve.
Kama mbona kama uongo.
Mbona kama ni ndoto kwanza. Sikuamini kile kitu. Nikachomoka usingizi sijapata, nikaenda kwa mshikaji wangu mmoja hivi. Nikaanza kumwambia mwanangu nimekutana na Steve. Mwanangu mmoja aitwa Mudi Mugogo yeye. Yeye anaimba imba mshikaji. Nikaanza kumuelezea. Alichoniambia akaniambia ngoja tuone. Nikamwambia poa. Mimi nikageuka nikarudi zangu nyumbani. Nikalala. Nilivyoamka asubuhi nikaondoka zangu mazoezini kama kawaida. Mimi sikumpigia simu kwa sababu alishaniambia nitakucheki eh. Nikamwambia poa. Basi mimi nikarudi zangu nikaenda mazoezini. Nilivyoenda zangu mazoezini, mimi nafanya sana mazoezi kama nilivyokuambia awali hapa. Nafanya sana mazoezi ya ngumi. Nimeenda zangu mazoezini, piga piga tizi, nikatoka zangu mazoezini narudi. Nilivyorudi tu. Si unanielewa?
Kuelewa kaka.
Nilivyorudi sijarudi nyumbani, nikaenda kwa mshikaji wangu. Yaani manake ni yule alomhadisia, nikamfuata tena.
Yule ambao ulimhadisia.
Hivi kweli Steve mimi atanipigia simu?
Baada ya kuona kimya sasa.
Mimi namwambia yule mshikaji, hivi kweli Steve atanipigia simu? Alichoniambia tena, afu nimesahau ile siku ya kwanza aliniambia nitumie picha zako.
Okay.
Nikamtumia picha moja, nikamtumia na clip moja. Ile siku ya kwanza tulivyoachana tu baada namba zimeshatimia. Nitumie picha, nitumie na clip. Nikamtumia clip moja, nikamtumia na picha moja, basi akaondoka.
Moja.
Alivyoondoka na mimi nikaondoka. Hapo sasa ushanielewa tayari.
Nimeshakuelewa.
Sasa ile siku ya pili sasa nikaingia zangu tizi, baada ya kutoka tizi nikarudi kwa mwanangu pale. Nilirudi kwa mwanangu kama kawaida, tunaendelea na stori zetu. Hivi kweli Steve mimi atanipigia simu? Yule mwanangu akaniambiaje, ya Mungu mwachie Mungu, ya Kaisari mwachie Kaisari. Mungu ndo kila kitu siku zote. Mwanangu, mazungumzo kabla tujamaliza, ya Mungu mwachie Mungu, ya Kaisari mwachie Kaisari. Simu yangu inaita.
Mwamba huo.
Nilikuwa na kiswaswadu chapa ndo kinaita. Nachukua simu naweka masikioni.
Nasikia sauti yake, halo, mambo vipi? Fresh kama kawa, kama kawaida. Kesho unaweza ukaja mwisho wa lami? Kesho utakuwa na muda. Nikamwambia mimi muda nao wa kutosha sana. Nataka uje mwisho wa lami, kuna kitu tuzungumze. Nikamwambia sawa. Akakata simu. Nikamwambia mwanangu huyu Steve. Na tena pale pale kipindi ambacho naongea na simu aliniuliza kabisa, unajua naongea na nani? Nikamwambia nishakujua. Mimi nani? Nikamwambia wewe Steve.
Sasa mimi Ngadu nataka nijue pale pale ulikuwa na tashwishi ya kupigiwa simu na Stive Mweusi. Pale ulipoona ile simu inaingia na ilikuja namba ngapi sasa?
Ile namba nilikuwa nimeshaisave.
Wewe umesave.
Nishaisave.
Pengine ulipoona Stive Mweusi pengine akilini mwako kulikuja kitu gani labda?
Alafu sasa nikwambie kitu. Namba yake si nilisave. Lakini cha ajabu hakunipigia kwenye namba ile.
Alikupigia nyingine.
Alinipigia katika namba nyingine. Nilivyopokea akaniuliza, unajua naongea na nani? Nikamwambia nishakujua. Nani? Nikamwambia wewe Steve, Steven. Steve Mweusi. Ah, okay. Basi sawa, kesho utakuwa na muda? Nikamwambia muda nao wa kutosha. Basi kesho saa 3. Ah, saa 4, kesho saa 4. Nahitaji uje mwisho wa lami. Nikamwambia poa, mimi ndo napoishi fresh ili tuzungumze. Mimi nikamwambia basi baridi haina shida. Kata simu mwanangu, namwambia yule mwanangu bwana Steve huyu. Huyu Steven huyu. Mimi na kawaida moja. Mimi hata wewe nikizungumza na wewe kwa dakika 5, aidha dakika 2 au dakika 1, hata kwenye simu tu, na kawaida kukalili sana sauti. Mimi nipo hivyo. Kwa hiyo hata yeye nilivyoongea naye ile siku ya kwanza sauti yake nimeshamkalili. Alivyokuja kunipigia simu ilikuwa ngumu sana ile kumuuliza wewe nani? Hapana, tayari nimeshafanya, nimeshamjua. Alivyoniambia ushanijua mimi nani? Nikamjibu pale pale, wewe Steven, wewe Steve Mweusi.
Kazi yako ya kwanza ilikutia ugumu kiasi gani? Na mwanzo alikuwa hakuamini kama ni mwigizaji, bali aliibuka na ule muonekano wako ndo akastuka, huyu ni wewe. Kazi yako ya kwanza ililia ugumu kiasi gani?
Sasa huko tunaenda. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nilifika kwanza kwa Steve. Najua wewe uko mbele sana, ni maana yake uko chap sana. Kwa nini usiniambie ulivyofika kwa Steve alikupokeaje? Hadi unanipeleka mbele huko. Wewe hutaki kujua nilivyo.
Nataka nijue pia mapokezi pia. Nataka nijue sio mbaya.
Basi sawa. Ilikuwa hivi, mimi nilivyofika pale, cha kwanza kabisa akanambia karibu sana hapa umefika. Alichoniambia yeye, akanambia sikiliza, nataka nikwambie kitu mwanangu. Umezunguka kwenye makundi kibao, makundi mengi, lakini hujafanikisha kwa kile unachokihitaji au unachokitaka. Lakini hapa umefika kwa Steven Moses Simba Kiraka, hapa yamekwisha.
Matatizo yote yamekatika.
Hapa wewe umefika. Sasa jua kabisa hapo ulipofika, umefika katika lebo kubwa. Kwa mfano, kama ungekuwa msanii unaimba, umekuja kwa Diamond au aiza umekuja kwa Alikiba. Na kama timu za mpira umekuja Yanga, aiza umekuja umeingia Simba. Ndo hapa kwangu. Hichi nitakachokupangia naomba ndo kakamue. Nikamwambia hamna noma. Nimekaa dakika mbili tatu mara kaja Ndalo. Kaingia Ndalo pale, Steve anamwambia Ndalo. Anaambia oya, umemwona huyo kiumbe huyo? Mimi nilivyoenda pale nilikuwa nimevaa yale makoti yangu kama kawaida. Nimemuona huyo. Sisi huyu jamaa anatufaa kwenye kazi yetu. Ndalo akamwangalia Steve akaanza kucheka, akamwambia mbona huyo wa kawaida? Akamwambia sikiliza.
Kwa kuamini.
Akamwambia huyu jamaa ana mwili fulani hivi wa design ya peke yake, ana muonekano wa design ya peke yake. Yaani muonekano wake hauwezi ukafanana na mtu mwingine yoyote. Kweli? Akamwambia hey, kweli. Steve alichofanya, kwa sababu ana picha yangu, ana clip yangu, akamuonyesha picha yangu kwa pembeni ile. Mimi najua kama anamuonyesha picha yangu kwa sababu mimi nimevaa koti, juu nilikuwa nimejifunga na dareki. Alivyomuonyesha Ndalo akamwambia hamna bwana, hawezi kuwa huyo. Akamwambia basi tuone kama sio huyo. Zikatengenezwa klipu hizi mbili. Moja nipeleke Mwembe Yanga, klipu moja mimi nawachukulia wale dada yao. Baada ya kutengenezwa zile klipu mbili fresh fresh, nikamwambia nenda kajiandae. Baridi. Mimi nikaingia zangu uani, nikaenda nikajiandaa. Wakati natoka, Ndalo alivyoniona kwanza, akaniangalia kuanzia chini mpaka juu.
Amini.
Akamwambia Steve, oya, huyu mwamba inabidi tutembee naye wewe.
Kijitu.
Huyu mtu sisi anatufaa huyu kiumbe, tondoke. Baridi. Pembeni kulikuwa na masista du kibao, kama unavyojua pale kwa Steve kuna madada wazuri pale. Kulikuwa na masista du kibao wamekaa wananiangalia hivyo wananishangaa jinsi nilivyo. Tukaenda kwenye kazi. Piga kazi ya kwanza ambaye nipeleke Mwembe Yanga. Tukapiga ya pili namchukulia dada na Tunarudi kushuti, tumeshashuti kazi mbili. Steve anachonambia, leo nimekuita ili nikutesti. Ila nikikuona unafaa nitakuita. Nikikuona ufai sitokuita. Nikamwambia baridi. Fresh. Akaingia mfukoni akanipa nauli, mimi nikaondoka. Mimi nikajikataa. Basi mimi nilivyoondoka nikaa najifikiria zile nilizozifanya nimefanya vizuri au nilizozifanya nimefanya vibaya, nimeharibu.
Sana.
Kwa hiyo kama nimeharibu, hii ndo nafasi yangu. Manake sitopata tena nafasi. Na kama nimepatia, hii ndo nafasi yangu kubwa kabisa katika kile ninachokuwa nakihitaji kuwa star, ule star. Sasa star utakuwa umeshanifikia. Sio na ukaribia. Yani nimeona umeshanifikia, tayari nimeshakuwa star. Kwa sababu kwa Steve sio kitu kidogo. Steve hata ukipiga naye picha tu.
Kwa hiyo historia yako ndio ilianzia, yani movement ya maisha yako ya kuigiza ndio ilianzia pale kwa Stive Mweusi pale.
Sio kuigiza. Umaarufu wangu ulianzia pale sasa. Kwenye kuigiza nilianza kuigiza muda mrefu sana. Kuigiza mimi nilianza tangia mwaka 2000 ndio nimeanza kuigiza.
Ngadu, kuna baadhi ya watu wanafuatilia interview zako na comment nikifuatilia wanasema kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao haujivuni, umetoka kwa Steve lakini unampa credit nyingi sana. Pengine unawafundisha nini baadhi ya watu ambao wakitolewa na mtu mwingine wao wanajibrand wenyewe, wakiuliza kuhusiana na mtu ambaye amewatoa wao wanapindisha pindisha. Kwa nini upindishi pindishi Ngadu?
Hawajielewi kikubwa wewe, yani nikwambie kitu. Kwenye maisha kuna baba mzazi, kuna baba wa kazi. Baba mzazi jukumu lake ni kukuzaa tu, amekuleta huku duniani. Lakini kuna baba wa kazi. Yule baba wa kazi inabidi umuheshimu sana. Kwa hiyo hao ni vijana wadogo wamekosa heshima. Wawe na heshima.
Kuna baadhi wanakushindanisha na Nagwa. Nadhani unamjua Nagwa.
Mimi simjui wewe kabisa yani.
Wewe unamjua Nagwa? Nagwa naye ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri kwenye usala, kuigizaji wa usela. Azao kuniambia umjui unanishangaza sana.
Simjui kabisa.
Anachomekaga panga hapa, style yake kuchomeka panga hapa, sawa eh? Anachomeka hapa panga and then anaigiza kama muuni, mara apige watu nini. Au pia wanakushindanisha na Nagwa kwamba jamaa yule mbona anafanya vizuri kama Nagwa. Watu kama wale nadhani mitandao, lakini unapitia comment unasikia.
Ngoja nikuulize kitu. Huyu jamaa anafanana na mimi?
Muonekano. Kwa muonekano una style ya peke yako.
Yaani maana yake ninachokuuliza ana body kama hii?
Na hisi bodi umemzidi.
Ah basi.
Lakini mtu ambaye pia anafanya usela
Yaani ulivyosema kama body nimemzidi, moja kwa moja kabisa hawezi kufanana na mimi.
wanacholinganisha ni usela.
Usela? Amemsela wewe.
Ila wewe na kama ni mfalme wa masela, baadhi ya wale masela wengine tunawajua, hasa unanishangaza baadhi ya kama mfalme, baadhi ya masela wenzio wao ndugu zako kwenye usela huwatambui.
Mfalme ni mtu mkubwa sana. Mfalme kazi yake kubwa sio kufuatilia masela wadogo wadogo, sio yaani hao wanakula na masela wenzao tu wadogo wadogo. Alafu mimi naletewa tu jiko bwana mfalme kuna 1 2 3. Mimi mfalme, yani mimi ni king.
Kwa kama hujamtambua ina maana yeye bado.
Bado wewe. Ah, simjui kabisa wewe jamaa. Kama bodi lake tofauti na la kwangu. Mimi nimemzidi kwenye bodi. Basi simjui.
Watu ambao wanakushindanisha na mtu kama wao pengine unawaambia nini?
Ah, vizuri ningemjua kwanza yeye jinsi alivyo huyo jamaa.
Au nikuoneshe picha yake?
Huyo. Ah, unaweza kanionyesha.
Ngoja nikuoneshe picha yake hapa ili umjue, maana umeshasema umjui na wewe ni mfalme. Sasa mfalme anatakiwa uwajue. Nikuonesha hapa Ngadu. Anaitwa Nagwa.
Hebu.
Huyo hapo.
Ah, simfahamu kabisa. Simjui kabisa yani.
Amfahamu? Lakini kwa unavyomuona labda wanastahili watu ambao wanakushindanisha na mwamba wanastahili kukushindanisha.
Anaigiza usela ila mimi simjui. Nimeona hapo kama anaigiza usela lakini mimi simtambui kwa sababu ili uwe msela lazima mfalme wako akujue. Mfalme kama akujui huwezi kuwa msela. Mimi ndo mfalme wa masela wote na mimi ndo mwanzilishi wa staili ya hapo unayoona wewe. Hii staili ya kisela ya Kibabeloni mimi ndo mwanzilishi, isipokuwa wao walitangulia, mimi nikafuata nyuma. Mlivyoona hao mkaona hao ndo wenye staili zao, ila mimi ndo mwenye staili yangu. Mimi sichekeshi. Mimi maisha yangu yote kabisa mimi sicheki na wala sichekeshi na wala mimi sichekeleagi chochote unavyoniona, ila wao wanacheka na wanachekelea vile vile. Ndio maana utasikia nacheka nachekelea. Mimi sichekeshi babu.
Niliona kwenye comment kwenye moja ya na video yako uliposti pale TikTok. Ulikuwa unasema mimi ndo mfalme wa masela, sura ya mama. Alicomment ishara kama ya kucheka hivi.
Lazima akomenti, si mfalme wake. Sasa atakosaje?